Viongozi wa kijiji cha Isesa kata ya Ilujamate wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kupokea rushwa kiasi cha shilingi 800,000 ili kumtorosha mtuhumiwa Pascal Abel anayedaiwa kumpa ujauzito binti mwenye umri wa miaka 16 aliyechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2025 katika shule ya sekondari Mkolati. Viongozi hao ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji, afisa mtendaji wa kijiji pamoja na mwenyekiti wa kitongoji cha Lugobe. Mkuu wa wilaya Misungwi Johari Samizi amethibitisha kuwa viongozi hao walikamatwa mara baada ya kupokea rushwa kutoka kwa mama wa mtuhumiwa ili kumtorosha kijana huyo. Samizi ameagiza vyombo vya usalama wilayani humo kumtafuta kijana aliyetekeleza kitendo hicho ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake.
Katika kata ya Ilujamate, kijiji cha Isesa, tumeona kuna mtoto Neema William ambaye alifaulu kuingia kidato cha kwanza. Wamesema kwamba amepelekwa VETA badala ya kuendelea na masomo ya sekondari. Baada ya kufuatilia kwa kina, tumekuta Neema yuko nyumbani na ni mjamzito wa miezi 4 sasa hivi. Lakini kinachosikitisha zaidi, walioshiriki uhalifu, mimi naweza nikasema ni uhalifu kama uhalifu mwingine, kwa sababu mtoto amefaulu, anataka kwenda kidato cha kwanza, lakini viongozi wanaohusika wanashirikiana na wazazi wa kijana aliyesababisha ujauzito kwa binti kupotosha kwamba mtoto amehama. Lakini kufuatilia, mtoto yupo nyumbani, ni mjamzito, lakini mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji wameshiriki kumshawishi mzazi wa mtoto kukubali apewe fedha kama fidia au makubaliano baina ya pande mbili ya wazazi, asichukue hatua zaidi ya mtoto wake kukatishwa masomo. Kwa hivyo mpaka hivi ninavyozungumza, mwenyekiti wa kijiji cha Isesa, mwenyekiti wa kitongoji, lakini pia na mtendaji wetu wa kijiji pamoja na mzazi wa kijana tumewashikilia kwa ajili ya uchunguzi zaidi, kwa sababu inasemeka mama amekiri, mama wa mtoto, kwamba yeye alishawishiwa kuchukua pesa kwa maana ya matumizi ya mtoto wake. Baada ya kupewa yale matumizi, akadhani kwamba kesi imeishia pale, akashtuka analetewa summons, kwa nini mtoto hajaripoti nini shule. Wakati huo mtendaji wa kijiji ameshiriki kusema kwenda kwa mkuu wa shule kumwambia mtoto huyu amehamishwa. Kwa hiyo mnaona ndugu waandishi habari namna gani watu ambao wamepewa dhamana ya ulinzi wa watoto kuhakikisha wanafika shule na kuweza kutimiza ndoto zao, na wao wanashiriki moja kwa moja kukwamisha ndoto za watoto, lakini wanatumia mwanya huo na hali duni za wazazi kuweza kuwarubuni kupokea kiasi cha fedha ili wasiweze kupiga hatua mbele kwenda kwenye vyombo vya sheria kutoa taarifa. Kwa hiyo tumeagiza jeshi la polisi, lakini pia tumeshatoa taarifa kwa uongozi wa jeshi la sungusungu, na wao kwa sababu wanafahamiana zaidi kwa ngazi ya chini kabisa kule, wafanye namna wanavyoweza kwa kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kijana Paskali aliyempa mimba binti yetu Neema anapatikana popote pale alipo, kwa sababu ushahidi uko wazi, mama yake amekiri kwamba kweli mimba ile ni ya kijana wake na kijana alikamatwa. Kama nilivyosema, hawa viongozi watatu pamoja na mama wa kijana wameshikiliwa pamoja na tuhuma zingine za mazingira ya rushwa, kumrubuni mama wa binti afanye makubaliano ya chini kwa chini baina yake na mama wa kijana, lakini wanatuhumiwa kwa kushirikiana kwa pamoja kumtorosha kijana mtuhumiwa ambaye tayari alikuwa ameshakamatwa.
Mama wa binti huyo Susan William ameeleza kuwa alitoa taarifa kwa viongozi wa kijiji baada ya kugundua kuwa binti yake ana ujauzito. Viongozi wa kijiji walimkamata kijana huyo na baadaye kupokea kiasi cha shilingi 800,000 ambapo mama alipewa kiasi cha shilingi 300,000 kumtunza binti yake.
Binti yangu baada ya kumgundua kwamba mjamzito, nilimuuliza kwamba huu ujauzito ni wa nani? Akakaa kimya. Baadaye nikachukua maamuzi ya kumpiga. Ndo akaniambia kwamba huu ujauzito ni wa Paskali. Nikamuuliza Paskali yupi? Akasema yule yule anayenunua kuku, yule kijana alikuwa ananunua kuku. Nikamjua kwamba anakaa kwa Abeli. Ila alikuwa na mji wake, ila babake anaitwa Abeli. Unaona? Baada ya hapo nikachukua maamuzi, nikajiuliza niende kwa mwenyekiti wa kitongoji. Hamna, mwenyekiti wa kitongoji anaweza kumuonea huruma yule kijana akatakimbia. Nikaona niende kwa mtendaji. Nikaenda kwa mtendaji, ila alienda mume wangu sio mimi.
Alipoenda mtendaji wa kijiji akachukua maamuzi ya kumkamata yule kijana. Na wakati anamkamata mume wangu anaangalia kabisa hivi. Unaona? Baada ya hapo akampeleka ofisini kwake. Akatuambia kwamba kesho mtakuja asubuhi. Baada ya hapo tukapigiwa simu kwamba yule kijana amekimbia. Kinachotakiwa mama, muelewane tu wazazi kwa wazazi. Nikamwambia sasa mimi tutaelewanaje wakati binti yangu alikuwa anategemea kwenda kidato cha kwanza na sasa hivi tayari ana ujauzito, tutaelewanaje? Akaniambia kwamba sasa hivi hayo mama wewe usinanili, usiwaze. Yaani kwa sasa mtayamaliza tu wenyewe na mimi nitajua jinsi ya kuambia huko shuleni. Alikuja mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, alikuja na mtendaji. Mtendaji hajanisemesha mimi. Alikuja kukaa baadaye akaondoka. Unaona? Baada ya hapo sasa wakawa wanasema kwamba sasa hivi mtendaji amesema kwamba ofisi nitatoa 800,000. Sasa ile kwenye 500,000 ambayo nilikuwa nimekwambia utanipunguzia. Nikamwambia nitakupunguzia shingapi? Nitakupa ya matumizi kama 300,000. Na mimi nikamwambia kwamba mimi kama unayamaliza shuleni, mimi hata kama bure nisinge, yani asingekuwa mwanafunzi hata bure ni sawa. Lakini kwa vile mwanafunzi shuleni mimi nikipata samasi tutadili na wewe. Wakaniambia yani hilo usiwaze kabisa. Nimekaa kama baada ya wiki mbili nimepata barua kutoka shuleni. Unaona? Sasa hiyo barua inasema kwamba binti yangu anatakiwa aende shuleni. Na mimi ikabidi nimpigie simu mwenyekiti wa nanili. Sijampigia mwenyekiti wa kitongoji, nipigie nani mtendaji wa kijiji. Mtendaji wa kijiji anasema hayo niachieni mimi. Kumbe shuleni amewaambia sijui binti yangu ameenda kusomea shule za VETA. Tayari mimi hapo nikajua kwamba huyu mtendaji ameshakula hela.